Ni kwenye shughuli za ugawaji wa chakula cha msaada baada ya Wakristo kuweza kutembea katika kaunti ya Turkana walipopokelewa katika uwanja wa ndege na viongozi Selina Ekeno, Mheshimiwa Rebecca na mama wote Alsa Jikon miongoni mwa wengine.
Jane Apetet ako Nairobi, lakini tuko naye kiroho. Otherwise, thank you so much our fans. Thank you so much Turkana County na karibuni wageni wetu.
Amen.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Yeah.
Yes, thank you so much for welcoming us so warmly. We are so happy to be here and we bring good news, and also we are here to share the love of God with the people here. So thank you so much.
Nafurahi sana siku ya leo ni Valentine Day na Mungu ametubariki, tuko na wageni wazuri wametutembelea. So tumeona marafiki wetu siku ya leo, tutembee na wao na tuweze kupeana neno la Mungu na tuwe na chakula yetu kidogo ya kukula pamoja na marafiki wetu, na ndio sababu tumesema Valentine leo tunabariki watu na tunashukuru wageni wetu kwa kufika hapa Turkana. Karibuni, Turkana nzuri, Turkana ya baraka, tunawapenda sana. Na kwa niaba ya Turkana County tunasema Mungu anayoleta amani atusaidie tuwe na amani so that tuwe tunapokea wageni hivi tukifurahi pamoja. Otherwise, asante sana.
Sana tumekuja hapa Turkana County kwa sababu ya kusimama na watu wa Turkana, kuwapatia chakula na tena kuwapatia neno la Mungu kidogo. Sisi ni shirika la Circles of Love na sisi ni Wakristo na tunashukuru kuwa hapa na najua Mungu anaenda kusaidia watu wetu. Tunasikitika yale mambo yanatendeka hapa Turkana na tunawaombea Mungu alete amani Turkana. Nashukuru sana.
Baada ya kupokelewa kwenye uwanja wa ndege, aidha waliweza kwenda kwenye ghala ambalo waliweza kutoa chakula walichokuwa nacho kwa ajili ya kuwapelekea waliokuwa wakiumia na baa la njaa katika vijiji vya Lobolo katika wadi ya Kangatosa. Kama vile Yesu alivyowatuma mitume wake kuhubiri habari njema kwa wakazi, Mishonari Samputo aliweza kutubariki na neno.
That we have no sin,
Kitama ngoni kimakar ngichan,
we deceive ourselves,
kingala ngoni ngilupechek.
and the truth is not in us.
Na emam nabo ateni alotooma yok.
Again, the Bible says,
Bala nabo kona ka,
if we confess our sins,
ani kilung ngoni ngasechesea yok,
He is faithful and just to forgive our sins
erai ngesi lonupupu arimakin ngoni ngasechesea yok,
and to clean us from all our unrighteousness.
ka akilatar ngoni alotooma ngisech daang.
So let us confess our sin together.
Asaki tokona iyong itwaan tolungu ngasechesea kon alongaren Akuj.
Our God is a merciful God,
Erai Akuj yok erai Akuj na ngisen. Yok arimakin ngoni.
and He can give mercy to all of us.
Na epedori akisieni ngoni daang ainakin ngisen keng niyok.
So the Bible says,
Bala akiroit a Akuj,
we all are sin.
bala kisub kolong ngoni daang ngichan.
We all are sinners.
Bala kirai ngoni daang ngikasechak.
That's why we have to confess our sin before God,
Ngesi arokar echamikina kilungi ngichan yok alongaren Akuj.
so that He can forgive us.
Sodi kitorimakina ngoni.
So are you ready to do that?
Iyei iyong asubakin kongina?
Amen.
Taramar
That is why I give all glory and honor to our Lord Jesus Christ.
Bala ngesi ainakinitor ekipur daang nia Yesu Kristo.
My purpose of coming here
Bala arekinet kang nabunete ne
is to pray
erai akilip.
together,
Akilip ka esi apei.
To ask forgiveness,
Akilip arimatoi.
And to seek our Lord's mercies.
Ka akilip nabo ngiseni a Akuj.
Japo Turkana kuna jua kali, lakini kuna mandhari ya kuvutia, jinsi mishonari hao wanavyofurahia wakiwa ndani ya nyumba ya Manyatta.
20 or 30 degrees lower than outside.
It's around 4 to 6 degrees Lower than that side there.
lower. Oh, it makes a lot of difference.
Yes.
And also the wind, no?
A cool breeze from the lake.
Ah, the cool breeze, yes.
Baada ya mafunzo aidha, walivyoamba na wakale kuwa ukienda Roma lazima ufanye chenye Waroma wanachokifanya. Aidha, waliweza kukabidhiwa fimbo maarufu zaidi katika kaunti ya Turkana na akina mama na kofia iliyoko na unyoya wa mbuni.
Aya, arumor, arumor.
Kama vile Yesu alipokuwa akiwahubiria wakazi wa Bethsaida, Jerusalem, Jeriko na hata Jerusalem pia, wakazi wa Lobolo waliweza kujitokeza kwa wingi zaidi, wakiwa takriban 623 waliohudhuria, huku wengine wakibarikiwa na neno kutoka kwa mishonari Samputo na huku wengine wakiombewa zaidi.
Kemije khasüche, Niepuu no kemezhie khashücie, Niepuu, hallelujah, no kemezhie khashücie. Sidi, Niepuu Jisu Apuo Jihova, n kico hako geinu Niepuu Jisu Apuo Jihova. No hako geinu Niepuu Turkana revive chüshü kemo khruohishücie. Kecha ruopfü khapie uko tsüshücie. Oh, hallelujah, Niepuu Jisu Apuo Jihova. Oh, no sidi chaya Jisu, hallelujah, Niepuu Jisu Apuo Jihova. Oh, hallelujah, Niepuu, no uko nu chüshü uko mhodzü uko sede mhachüshücie, Niepuu, uko sede mhachüshücie, Niepuu Jisu Apuo Jihova.
Wakazi kwa upande wake aidha wamemshukuru sana Daktari Jane Apetet Nashida aliyekuwa akiwania kiti cha useneta mwaka uliopita na sasa pia bado atakilenga mwaka 2027. Aidha, kwa misimamo yake mikali na kujali wakazi, aidha kutokana na baa la njaa na kuweza kuwaletea mchungaji aliyewahubiria na wakabarikiwa.
Do something new in my life, something new in my life, something new in my life. Oh Lord, do something new in my life, something new in my life, something new in my life. Oh Lord, do something new in my life, oh Lord. Do something new in my life, oh Lord. Do something new in my life, something new in my life, something new in my life. Oh Lord, do something new in my life, something new in my life, something new in my life. Oh Lord.
Nimekuwa wako Silas Rubani, tupatane kesho panapo na majaliwa kutoka kijiji cha Lobolo, wadi ya Kangatosa.